Sasa moja kati ya jambo linazungumzwa na Mheshimiwa Rais kwa mara nyingi ni mifumo kusomana. Unaweza kuta TRA mfumo wake unaenda kivyake, huyu unaenda kivyake. Kwa hiyo hata mtu anayetaka kupata huduma anahangaika sana, ingawa kuna hatua zimeanza kuchukuliwa kwa kiwango kikubwa. Hili swala la mifumo kusomana, ulipokuwa ukilisikia au ambapo unalisikia, ni jambo gani huwa unatamani kulisema?
Kwanza hilo ni eneo ambalo mimi ni mbobezi.
Twende kazi.
Mifumo kusomana.
Ndio.
Na mifumo kusomana tusiangalie tu kwenye teknolojia. Tuangalie kwenye mambo yote. Hata wewe rafiki yako unayekuwa naye, unakuwa na rafiki yako ambaye mnafanya pamoja, mnaweza mkazungumza mkaelewana. Kwa hivyo hapa kitu ambacho tukiangalie ni kuzungumza mkaelewana. Kwa hivyo kama kuna mfumo huu na mfumo huu, je, kwa nini msiweze kuviunganisha vikazungumza? Na mazungumzo yawe na mipaka, kwamba la kwangu ni hili mpaka hapa, hiki siwezi kukuruhusu ukaona, hiki siwezi, hiki nitakuruhusu mpaka uone. Lakini kushare na kuzungumza ni jambo la msingi sana. Mimi nimekuwa kwenye hizi systems na kitu ambacho wanatumia neno la Kiingereza wanasema interoperability.
Maana yake nini?
Yaani wewe unavyo operate hapa na mimi na wewe na mimi ninavyo operate na huyu anavyo operate. Je, hizo operations tukitaka zizungumze inawezekana? Sasa lazima angalau tuwe tunajua kwamba itawezekana kuzungumza hata kama hatujaamua leo zizungumze.
Sawa sawa. Mlikosea wapi? Maanake wewe ulikuwa kwenye mfumo, kwa maana ulikuwa serikalini na wewe ni mtaalamu wa masuala ya mifumo. Mlikosea wapi mpaka kiwango hiki tumefikia hapa leo, mifumo tunaanza kuhangaika haisomani?
Mimi nadhani sio kukosea. Hapa ni management tu. Ni kwamba huyu ana manage vyake, huyu ana manage vyake, na anapo manage kwake anaona amejitosheleza. Sasa hakukuwa au labda hatukuwa tunaangalia kwamba je, huyu na huyu hatuhitajiani tukasomana? Hilo lilikuwepo. Sasa kwa mimi ambaye nilifanya kazi huko Benki Kuu, mimi sijaona kama ni tatizo, kwa sababu hicho ndio kitu nilikuwa na deal nacho.
Sawa sawa. Swala la kuwa na utambuzi wa aina nyingi. Mtu huyu ana kitambulisho cha NIDA, ana leseni ya udereva, ana passport ya kusafiria, ana pasi ya kusafiria kwa lugha nyingine, ana kitambulisho cha kazi, ana kitambulisho cha benki. Tumekuwa na mfumo wa vitambulisho vingi, wakati mataifa ya wenzetu yawezekana kitambulisho hicho kikafanya mambo yote hayo. Kama mbobezi, jicho lako linaona nini na nini tukifanya hapo?
Mimi kuwa na kitambulisho sio tatizo. Kwa mfano, passport ina matumizi yake. Labda kitambulisho cha kazi nacho kina matumizi yake. Lakini passport na kitambulisho cha kazi vinaingiliana vipi? Hapo ndio umuhimu wa hii itu inaitwa namba ile, NIDA ile, kwamba tuwe na identity moja kama Watanzania.
Na ndio ilikuwa kusudi la kuanzisha NIDA
haswa.
Wakati mchakato unaanza ulikuwa waziri bila shaka.
Nilikuwa Benki Kuu wakati huo, lakini bahati nzuri nilipata nafasi ya kuwa consulted.
Mchakato unaanza.
Na wakati ukiwa waziri wa mambo ya ndani, maana yake ulikuta NIDA imeshaanza na shughuli zinaendelea.
Nilikuweko NIDA.
Kusudi lenu kweli ilikuwa kuanzisha kitambulisho kimoja chenye kubeba taarifa zote.
Kusudi ilikuwa ni kuanzisha kitambulisho kitakachowatambua Watanzania wote na basic information zote, alafu extra informations sasa ziwe zinapatikana kwenye sehemu ambayo NIDA haiwezi kutoa.
Mfano nini?
Kwa mfano, mimi ni Muhimbili, nadili na wagonjwa, lakini mgonjwa lazima nimtambue ni fulani, ana umri fulani, amezaliwa sehemu fulani, ameishi mahala fulani. Hizo information zote nitazipata NIDA. Lakini mimi kama daktari nataka nijue huyu ana ugonjwa gani, NIDA haiwezi kuwa nacho.
Ndio.
Kwa hivyo sasa extra information itakayohitajika kwenye hizo ambazo ziko ndani ya NIDA ni zile ambazo ni maalum kwa ajili ya udaktari wangu.
Lakini kwa maana ya huyu mtu ana leseni ya udereva, ana nini, ilipaswa viwe kwenye
Ana nini viwe kwenye hiyo moja. Kwa mfano hata ukienda TRA sijui uambiwe VAT namba, sijui uambiwe kitu gani, namba vingi sana. Ukienda NSSF unaambiwa upewe NSS namba sijui nini. Lakini mimi nilidhani ile NIDA namba imtambue huyu mtu, alafu yale mahitaji sasa ya ziada ya NSSF yawekwe juu yake.
Sawa sawa. Haya jamani, tupo hapa na Charles Kitwanga. Tunazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali. Tuliamua tuanze na eneo hili la teknolojia, lakini kama mnavyofahamu ni mwanasiasa, tutaenda pia kwenye masuala ya siasa, tuguse kidogo huko pia, yeye ana mtazamo gani na yale ambayo yalitokea.
Na tulianza na teknolojia kwa sababu Lambert tunafahamu teknolojia ndo maisha sasa hivi.
Ndio.
Yeah, teknolojia sasa hivi ni kitu ambacho hakiepukiki. Yaani lazima tuishi nayo.
Alright. Tunawakumbusheni ndugu zangu, tunatazamika live kwenye YouTube ya Bongo FM, lakini pia utaona baadaye baadhi ya vipande kwenye ukurasa wetu wa Instagram, na nimeona hapa ndugu yangu Arnold alikuwa anaenda pia live kwenye Instagram. Kwa hiyo tunasikika kwenye radio, lakini pia unaweza ukatutazama kwenye YouTube ya Bongo TZFM pale. Kwa hiyo kama unasikiza radio na unatamani kuona tulivyoketi, unataka kumuona bwana Charles Kitwanga, unaweza pia ukatazama huko kwenye YouTube.
Ukatazama hapo
Bwana, tuhame hapo teknolojia eh?
kwenye teknolojia. Yes, nafikiri lakini nilikuwa na kitu kimoja nataka nifahamu, nimrudishe nyuma kidogo.
Tuende kazi.
Tunafahamu mwaka 2010 mpaka mwaka 2012 Charles Kitwanga alihudumu kama naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia.
Hakika kabisa.
Yes, kwa hiyo nikawa nataka kufahamu kipindi hicho ukiwa kama waziri ambaye ulikuwa naibu waziri ambaye ulikuwa unasimamia hii, ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwamba ulishiriki kukiasisi kwenye masuala ya teknolojia ambacho tunaona matunda yake hapa nchini sasa hivi?
Hiyo nadhani mzee tusogezee na mic kabisa tukusikia vizuri eh?
Nadhani kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwa nchi. Kodi.
Kodi ya
Kodi.
Kodi hizi tunazolipa. Pale nilipoingia sayansi na teknolojia, ziara yangu ya kwanza ilikuwa kwenda TCRA, Tanzania Communication Regulatory Authority, ile bodi ya kusimamia. Nikawaeleza, wakasema wanaangalia TBC mnavyofanya, wanaangalia kila sehemu. Lakini nikawaeleza, sasa nyie kama TCRA mnaisaidiaje hii nchi yetu kupata kodi? Kwa sababu nyie ndio mnajua Kila kitu kinachoendelea katika mambo yote ya simu. Kwa hivyo kitu muhimu sana ambacho tulifanya ni kuhakikisha kwamba wanashirikiana na TRA, TCRA washirikiane na TRA kuweza kuwasaidia kupata mapato.
Wewe ndio ulituletea swala la kulipa kodi eh?
Kodi ipo tangu mimi nimezaliwa na nitakufa nitaiacha pale pale, lakini nilicholeta ni kwamba kulipa kodi kiusahihi.
Ndio. Kwa maana ya mtumiaji wa mtandao. Iwe ni
Mtumiaji wa mtandao, mtumiaji, yani matumizi yote ni kwamba ukimfahamu mtu utaweza kujua ana kipato gani na je, anakilipia kodi sahihi?
Hilo ndio unalojivunia Kitwanga.
Yes. Nyie hamtaki kulipa kodi.
Mimi nakuunga mkono, mimi mlipaji kodi bwana.
Wewe ni mlipa kodi mzuri.
Lakini kwa nchi, ili nchi iendelee, hatuwezi tukategemea misaada.
Ndio. Ndio.
Ni lazima tujitegemee sisi. Na ni muhimu sana tukapandisha idadi ya walipa kodi. Kama kila mtu atalipa kwa uwezo wake, nirudie tena, kama kila mtu atalipa kwa uwezo wake, sio umlazimisha mtu kulipa zaidi ya uwezo wake. Mimi mshahara wangu ni shilingi 10. Tax inayotakiwa nilipe ni 10%. Kwa hivyo lazima nilipe shilingi 1. Wewe mshahara wako ni 100. Tax unayotakiwa kulipa ni 10%. Lazima ulipe 10. Mimi pamoja na kwamba nimelipa 1, nimetimiza wajibu wangu kwa sababu ndivyo kipato changu kinavyonitaka. Sasa hiyo tukiharmonize nchi nzima, Watanzania hatutakuwa na shida. Mimi nilijaribu wakati fulani kuulizia, nikaambiwa walipa kodi ambao wamesajiliwa sijui wako milioni 4. Lakini kwenye simu watu wako wengi sana nadhani. Ukiuliza tuko zaidi ya watu milioni 29
Watumiaji wa simu.
watumiaji wa simu. Lakini ukiuliza line za simu sasa ziko zaidi ya milioni 50 na.
Kwa unaona kuna kodi inaachwa huko.
Sijasema hilo, lakini nasema ni kwamba lazima tu coordinate sasa, tuhakikishe kwamba kila mtu anachangia kwenye kodi kulingana na uwezo wake. Sina uhakika kama inaachwa, lakini ni kwamba lazima tuangalie kwamba je, kila mtu anachangia kwa uwezo wake?
Tuko kuna la kuangalia. Sawa sawa.